Unabeba kila information. Moyo ndio kompyuta, watu wa Bwana, ndio application ina run everything kwenye maisha yako. Kinachokuja kwenye moyo wako kinapokaa ndo kina run uhai wako, ndo kina run your body. Ndio maana anaposema upate kujua, moyo wako ndio unakuwa aware ya vitu vinavyoendelea. Then moyo wako ukishaamini, your spirit can receive anything and from every dish in this world. Now you will come to realize your spirit can receive even utajiri wa mataifa, watu wa Bwana. Maanake utajiri wa mataifa utakujia na ufalme wao. You have to grow kwenye moyo na kuamini kiasi kwamba even your receiver can receive things from unbeliever. Hii inamaanisha una attract wealth kwa sababu your spirit ina chip ambayo inaamini pasipo kuona shaka. Wakristo wengi wana shida na wala hakuna shida kwenye maisha yao. Okay. Most of Christian matatizo yao ni wao. Nafsi yako haijawahi kumwamini Mungu hata siku mbili. Ukiamini impartation nao, ukitoka nje ya kanisa unaamini vitu vingine, alafu unataka kuniambia how come we have people kwenye kanisa. Mimi kuna watu nimewajua wakiwa maskini, sijawahi kuona wakiongea shida. Kwa leo wakiwa na mafanikio hata sishangai. I love the person when you don't have money. I can't, mimi najiposition kama tajiri, huwa napenda. Yeah. Nisikilize. Ukijifunza skills za to be a good leader, whatever unachokifanya, ukikutana na mtu yote ambaye amekuzidi kila kitu, inapaswa ufikirie kama yeye unapokutana naye. Cha kwanza, usijione masikini, kwa sababu masikini ni ufahamu. I love people ambao when we speak with them, they speak kama watu ambao wako very powerful and you know they are weak. Kinachowafanya hivyo ni nini? Ni kwa sababu hao watu wameanza kuelimika kwa kupitia the word of God. Neno la Mungu limejaza utajiri wote. Anasema hivi kwenye kitabu kile cha Waefeso 1 anza mstari wa 17, anasemaje? Tutarudi hapa. Anasema hivi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 18 anasema, na macho ya mioyoni yatiwe nuru, ili mjue tumaini la mwito wake jinsi ilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake kama katika watakatifu jinsi ulivyo. Maana you have to know so that you believe. Nisikilize, according to the Bible, whatever unachokijua cha Mungu hakipaswi tu kukiri, unapaswa kukiamini. Uweze kuomba kitu ambacho hujakiamini. Wakristo wengi kinachowasumbua huwa wana tabia ya kukiri maandiko ambao hawakuwahi kuyaamini kwenye maisha yao. Yaani kwa lugha nyingine hajawahi kuwa shape. Kwa sababu kama your thoughts can shape your destiny, hii inamaanisha kama nafsi yako inaweza kuwa transformed with the word of God, nafsi yako pia can shape your destiny. Maanake kile kinacho shape your thought kina uwezo pia kushape your destiny. Sasa mtu akisha anasema hivi, so that they be open and see is light. To know the truth ni mwanga, so that they will know what is the hope to which he has called you, how rich are the wonderful blessing he promises his people. Come on, somebody. I don't know, do you have the same Bible with this one? If tuna Biblia. Sasa kujua, manake to know is one thing and to believe is another thing. Kwa sababu sometimes kujua na usipoamini manake hujawahi kujua. Nisikilize. Ukijua kitu na usikiamini manake hujawahi kujua. Kwa hiyo ukienda kuomba kwa sababu Biblia imesema, you are wrong. Kwa sababu inabidi uamini kwanza, then usikie nguvu ndani yako ya kuomba, kwa sababu kinachokufanya uombe si saa na muda. So maombi ya saa 8 haya. I don't know how you pray about your life, but kuna watu wana ratiba za kuomba na wakifika hawajui waombe nini. Wanachoombea ni siku yake. Kwani siku yako ina shida gani? Bwana, nikipita niwe na kibali. Kibali ni kile kile. Sasa angalia maombi yako ya asubuhi unayoombaga, kwa sababu hakuna movement, hakuna revelation. Kinachofanya kuamke asubuhi ni uombe, Kuna revelation ulishtuka saa 8 usiku ukaisikia, ikakuamsha kitandani ukaanza kuomba. That's a proper prayer. Inamaanisha because you are a spiritual woman, you will always have things vinavyo run in your spirit ambavyo vinakwambia sasa ile revelation inakuwa mpaka inazalisha prayer. Sasa mtu anasema hivi vitu unajuaga, mbona hutuambii? Nisikilize watu wa Bwana. Kuna siku moja Mungu aliwahi kuniita, Mungu he called Sam kuongea naye. Nilipofika akaniambia that kuna mtu fulani, akaniambia that man will be very rich. Kuwa mkali kwake, usimchekee, because kuna kitu ameweka ndani ya for generation to come. Kwa hiyo mtu ananifahamu, huwa hatuwezi kuwa marafiki, na anatafuta urafiki hauji, akikosea hata kidogo natekeleza majukumu. Fire fire, si unaelewa ninachosema tu Bwana? Huyo sio wa kwanza, wako wengi. But listen, kuna mtu anashindwa kuelewa ni kwa nini inaweza kuwa mkali kwa mtu all the time. Ni kwa sababu you are different na watu unachokiongea. You speak to me like as a small child. You are a giant. Maongezi yetu lazima uongee kama giant. Ndio maana watu wengi wanaweza wakawa wanakasirika kwa sababu kwangu mimi hakuna mwanamke wala mwanaume. Ukija reception ni ile ile. Yaani sina lugha ya kuongea na mwanamke na mwanaume. Ikifika kwenye mambo serious, lugha ni moja. Kuna mtu aliyekunifuata akaniambia nahisi nimekata tamaa. Nikamwambia msimama. That's the door. Go. Nikamwambia unasema, nikamwambia nataka kuona mtu mwingine. Go. Akaondoka. Kwa akaenda mwenyewe akakaa. So mmoja tu. Imagine unamwambia mwanamume simama, mlango, get out. Akapita mtani akamwambia sasa unanichelewesha. Nina watu wa kuongea nao. Sasa wewe umekata tamaa, tunaongea nini? Ondoka. Kuna mtu hapo chini hajakata tamaa. Are we together? Ananihitaji. Sijui uwezo ukawa tumekufundisha neno la Mungu from Monday to uwezi kuniambia tuna mwaka mmoja la kufundisha neno la Mungu unanifuata unachoniambia umekata tamaa. You know, hatuwezi kudiscuss chochote. Kuna mtu hapo chini yuko on fire, anataka kuniona tu, nimwombe, nimwachie, nimwekee na upako aende kwenye maisha yake. Anaamini kila kitu. Alafu wewe umekata tamaa, nenda ukijiseti vizuri. Come. Are we together? Kwa sababu you can, mimi nikishakulini miezi 6 kukata tamaa haipaswi kuwepo. Hii miezi 6 na mitatu naweza nikakuvumilia. Ikishafika 6 usinifuate kukata tamaa. Kajirekebishe kwanza. Then come. Are we together? Are we together? Kuna this boy alikuwa anataka kuoa. Nikamwambia usioe. This is not the right season. Unakataka tamaa. Nikamwambia unasemaje? Nikamwambia the fact unakata tamaa, huwezi kuown a woman. Utakufa. Sio unanielewa ninachokisema watu wa Bwana. Imagine mwanamke anakuambia unajua sisi tunachopitia. Sijui a lot of things. Alafu wewe hapa. Si unanielewa watu wa Bwana. Yaani maana yake her problem is your problem. And you have your own problem. Sijui akiwa kwenye siku tatizo ni wewe. Akiumwa tu ugomvi ni wewe. Sio unanielewa kusema tu Bwana. Alafu wewe unaenda kwa mtu ambaye unapaswa mtunze. Alafu unakata tamaa. Kama unakata tamaa maisha yako, ukipewa bili ya nywele 300,000, you will understand kwamba kuna shida mahali. Muencourage mke wako asuke nywele za 300,000, 500,000 so that you can have money all the time. Mwambie Mungu, my wife is na mke ambaye anahitaji kumhudumia. Bless me so much. Mtumie mke wako kama reference. Kuna watu wanielewi. Your wife is your pride. What you do ni kumwambia Mungu kwamba nashukuru kwanza umeniumba na kunipa mke. Mke wangu lazima avae kila kitu cha thamani kwenye dunia. Maana kazi yangu kubwa ndio hiyo. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho umemwambia Mungu kwamba unamfurahia Mungu amekupa mke wa ujana wako. Watu wa Bwana. Katika ulimwengu wa roho inamaanisha uwezo unakata tamaa, unakata tamaa tu, umegomezwa kazini, umenuna. Unaenda kuwa mwanamke. Yaani mtu kazini amekununisha siku nzima uongei na watu. Alafu unaenda kuwa mwanamke, wewe utapasuka. Eti wanawake nimesema tunaelewana, right? Are we together? Know God before you enda kuoa. I didn't mean you have to be rich.
No God, to know God is ni utajiri mkubwa. Sio mnanielewa watu wa Bwana? Sasa Biblia inasema your eyes should be open so that you may know. Sasa let me tell you, ni mara ngapi Mungu ana share big vision with you, but in 2 days umeshaziondoka. You come with something else. Sasa katika ulimwengu wa roho something has to stuck with your mind. Maanake your mind ndo ina shape your destiny. Inamaanisha kama your mind can shape your destiny, kama ufahamu wako ndo unaweza ukashape maisha yako ya baadaye, hii inamaanisha ufahamu wako unapaswa ujaze ufahamu ambao uta empower your destiny pasipo kukata tamaa, kwa sababu ufahamu ndio unakupa imani. Maanake imani huja kwa kusikia the word of Christ, which means the word of God ikija inakupa ufahamu. Ufahamu unaokuwa nao as a spiritual man, it is not a normal ufahamu, ni imani. Sasa ndo tunasema huyu anaishi maisha ya imani, kwa lugha nyingine anaishi maisha ya ufahamu. Bado nimejaribu kusimplify kitu hapa. Yaani imani chanzo chake huja kwa kusikia nini? Neno la Kristo. Kwa maana ukishasikia neno, because neno linakuja na revelation. Kwa kinachobaki kwenye nafsi yako ni revelation ambayo umeipata kupitia the word of God. Maana that revelation ukashape maisha yako kupitia what you receive from God. Hiyo tena sio ufahamu. Hiyo sasa ndio tunasema huyu anaishi maisha ya imani. Kwa maana yake huyu ndo spiritual man. Maana yake huwa anaamini vitu vyote ambavyo watu wengine hawaamini. Maana yake yeye anaamini kwamba anaweza kana kiona cha nguo Dar es Salaam. Sio ndio kusema. Yaani maana yake huyu ni mtu ambaye kilichomzaa ni revelation. Kila anaposikia na Mungu ile revelation inamshape kuamini impossible. Watu wa Bwana. Haangalii background, haangalii elimu yake, ana degree, ana masters, sijui ana PhD, sijui ana diploma au ana certificate, au hajawahi kusoma. Maana yake huyu ni mtu, kwa sababu ukishafika kwenye level ya mafanikio ya Mungu, elimu yako iweke kwenye kikapu. Maybe sometime inakusaidia kuongea Kiingereza. It's not bad. Elon Musk hakusoma space. Lakini sasa hivi anaenda kwenye space. Anatuma SpaceX. Anatuma vyombo kwenda kwenye International Space Station ambayo iko kilomita 400 from the earth, hapo kutoka duniani. Kilomita ngapi? 400. Kinazunguka hapo juu na kina watu wanaishi huko. Kina spidi ya kilomita 24,000 kwa lisaa. Maana gari yako ina kilomita 180 au 200 na ngapi? Kenyewe kinakimbia spidi ya kilomita 20,000 kwa lisaa. Lakini kinapotumwa kile chombo kwenda ku merge kule juu, kinapeleka watu na kupeleka chakula. Yaani imagine Elon Musk hakusoma space, but amefika sehemu anajua space kuliko mtu alikaa NASA. Anasoma space. Sometimes space ni anga za juu. Yaani space ndio ile blue unaiona pale pale kwa juu pale sasa. Kwa sababu space hakuna blue, kuna nyeusi, is darkness. Maana Mungu amekupa mwanga unaona mwisho pale. Ndio ile unaiona Earth, ile blue ni Earth. Kwa sababu sayari zingine hazina blue. Yaani maana yake from here mpaka uvuke ile blue ni kilomita 100. Ndege yako hata ipae kiasi gani inatembea, ndege hata ipae kubwa inaishia kilomita 40. Ndio mwisho kabisa. Maana yake ikienda zaidi ya hapo haiwezi kufanya kazi. Haijaumbwa kwa ajili ya hivyo vitu. Alafu utajiri wake sasa hivi umeongezeka kwa sababu ya space. Kwa sababu mkiwa na shida hamna chombo cha kupeleka chakula pale juu, yeye atachukua apeleke, mtamlipa. It's a trillion of money. Haya. Niambie degree ya Elon Musk. Ukitafuta ukiniletea. Aliwahi kusoma space. Na wakati anaanza kwa tajiri alikuwa hajasoma. Kwa sababu kusoma sasa hivi hata tuamini alichokuwa nacho, maybe alipewa tu. Sio, unanielewa ninachosema watu wa Bwana? Kwa sababu Ronaldo alikuwa tajiri before kusoma, Cristiano. Lakini sasa hivi ana masters ya biashara, usisahau. Inamaanisha kinachomfanya Cristiano, kwa maana yake hela ndio ilimpa morali ya kusoma na kutengeneza status. Kwa sababu kusoma ilikuwa inahitaji ni status. Kwa sababu ukikutana na Cristiano Ronaldo unamjua tu ni msomi, ana PhD. You're not hearing. Katika ulimwengu wa roho, Bill Gates alishakuwa tajiri mkubwa duniani mara nyingi tu, bado yuko juu. Bado je kusikia anaitwa ana dokta wa heshima, anajiita dokta. But nchi hii mtu tu darasa la 7 dokta.
Na anaandika pale fulani fulani, doctor fulani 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 fulani. Imagine hata sisi watumishi tumeshaathirika siku hizi. Na sisi tunanunua PhD kwa milioni 2. Tunaandika mtumishi na doctor. Doctor mchungaji mtumishi. Si unaelewa ninachokisema, watu wa Bwana? Mtu yote atakanipa PhD heshima akae nayo. TB Joshua alikataa. Alisema Mungu, heshima Mungu aliyompa ni zaidi ya PhD. Hai, kuna chuo kilimfuata kwa Marekani, watu tumeona unasaidia watu, tunataka kukupa PhD ya heshima. Akamwambia nashukuru mmerecognize. Hiyo barua inatosha. Hiyo PhD hapana. Hii inamaanisha uhitaji kutengeneza status zaidi ulionayo, watu wa Bwana. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, ufahamu Mungu atakaokupa leo, maybe wewe unajiona leo unawaza something small, but ufahamu unapozidi kukua na ile makunyanzi kunyanzi akazidi kuondoka, maybe miaka 5 ijayo au mwaka mmoja ujayo, wewe ufahamu wako vitu unavyowaza ni tofauti sana na ufikiria, kwa sababu kinachokusaidia kuamini na kuona beyond ni to have the mind of Christ. Ndio maana nasema we have the mind. Maana how do we have the mind of Christ? We don't ask to have it. Tunakuwa trained to have the mind, which means chochote ambacho Kristo aliamini na mimi naamini. Yaani popote ambacho Mungu anaamini kinawezekana. I have the same mind. Hii inamaanisha tumeumbwa kwa sura na kwa mfano. Niliwahi kusema mfano wa Mungu ni how you think, sio sura yako ya nje. Wewe nje ufanana na Mungu, wewe unafanana na mama yako na baba yako. Tunasema mimi sura yangu fanana na Mungu. Hapana. Mungu hapakaki makeup. Sio unaelewa kusema, watu wa Bwana? Are we together? Sio unanielewa? Mungu haweki kope zikapinda na this is you. Sijasema kwa ni vibaya. Wewe weka kope, ukitaka kamba zile ndefu, ukaitwa na kitabu cha Guinness World Record uambiwe kwamba sasa una kope ndefu kuliko mtu mwingine yote kwenye hii dunia. Si unaelewa? But what I'm trying to tell you is kwamba katika ufahamu wako unavyozidi kubadilika is, kwa sababu kilichoua ufahamu wako ni nini? Dhambi. Lifestyle mbaya imedestroy your mindset, kwa sababu dhambi ina tabia kuathiri nafsi. Ndio maana anikosea mimi hujidhuru nafsi yake mwenyewe. Ndio maana angalia mwanamume bisa, mwanamume anayezini hana akili kabisa. Maanake kuzini maanake ni mtu ambaye yuko kwenye ndoa alafu anatoka kwenye ndoa. Maanake anafanya vitu ambavyo vinaharibu maisha yake ya baadaye. Maanake mwanamume akizini, maanake kwa lugha nyingine ufahamu wake unakuwa transformed kutoka kwenye familia yake kwenda kwenye maisha ya mtu wake. Mtu huyu anaua familia, ana sabotage familia yake because ya character. Anasema ndio sasa ana akili, kwa sababu ukiwa na akili unafahamu kazi ya ndoa ni kukusaidia uwe focus. So uzidi kuwa muuni shupavu. You're not hearing me. Wala simsemi mtu. Kuna mtu ananisikiliza, simsemi. I'm trying to correct people. Yaani ukitaka kuwa mzinzi usioe, maliza kwanza. Si unaelewa cha kusema? Eti ataoa tu alafu nikishaanza kuoa mke wangu atajua mambo yangu. Sikiliza, hakuna shida kabisa. Wala mke wako Mungu amfanye kuwa blind asijue. But you'll suffer the consequences. Kwa nini? Ufahamu wako unapohama, priorities. Uwezi mwanamume, uzuri wa mwanamume Mungu anawajua. Hawawezi kumultitask. Mungu anawajua vizuri. Mwanamume ili ahudumie sehemu lazima kuwe open, ndio utaona ametulia. Akiwa na mwanamke anamhudumia kwa siri, utulivu hakuna ndani. Utamwona tu yuko mahaipa. Hii inamaanisha a man aliumbwa, mwanaume aliumbwa kukaa kwenye integrity. Naturally mwanaume ameumbwa kwa integrity. Ndio maana mwanaume ana confidence any eneo kuna integrity, akiwa na integrity. Angalia the way anavyozungumza na mwanaume ana integrity. Unajuaje? Ndio inachokufundisha hapa. When you know God, you know things. Nguvu ya mwanaume ni integrity. So hela. Confidence ni integrity. Mwanamume atakuwa na confidence na mke wake akiwa na integrity. Siku anaanza kuwa mbabe, sio tena kiongozi. Mimi ndo nasema, mimi ndo mwanaume hapa. Kwani mwanaume sasa, kwani umegundua leo ni mwanaume? Let me tell you. Ukiwa na integrity, mke wako akusumbua, unamshtaki kwa, unaambia uliyenipa ongea naye. Sijui unanielewa ninachokisema, watu wa Bwana. But katika ulimwengu wa roho inamaanisha nini? Ufahamu unapoharibu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kusikiliza vitu vibaya. Mimi namwambiaga mtu, ukishamwamini mtu, the only thing unapaswa kumsikiliza ni huyo mtu. Mtu yote analeta habari nyingine kuhusu huyo mtu.
Yaani immediately akianza tu kusema chip, unaambia na ngoja ngoja. So moment, nitakutafuta siku nyingine. Hii habari ni nzito sana, siwezi kuibeba sasa. Unamsema huyo? You know the difference between heaven and hell. Kanisani ukishakuja, the only thing itachokusaidia is to know what is God and what is. Ukishajua this is God, uhitaji mtu akwambie huyu ni. Hii inamaanisha ukisha devil, makanisa mengi na kuna watu wameharibiwa kwenye makanisa, hata wengine hapa watu tulikuwa nao, unafuata unaambiwa ni huyu ni shetani. Tangu lini shetani alikuwa kufanya wakamsikia Mungu, ukajisikia uwepo wa Bwana? Alafu unajua kuna watu wanatuonea. Imagine mimi sifani hata na shetani. Sina hata pete. Are we together? Yaani sina hata matisho watu wa Bwana. I'm a sweet guy. Imagine, lakini the way, hata the way I speak, this is my voice. When you kilikuta, but mtu anaambia huyu ni shetani. Kuna mtu hata akiwa shetani unasema mnajaribu kufikiria, kuna you understand? Ila watu waone wewe wa. Sometimes una sasa jamani, singizeni shetani. Ah bwana. Give me a break. Eti mzee, okay, ama shetani wewe una imagine hata mzee ukimfuata sasa hizi mzee hata hajakuwa kiroho. Ukimwambia tu mambo ya shetani, atakwambia hebu niacheni kiongozi wangu. Si unaelewa ninachosema tu Bwana. Maana that's the way katika ulimwengu wa roho you'll know devil. Mtu ambaye anamfundisha neno la Mungu anakwambia habari, anajisifia Mungu wake. We are we together? Katika ulimwengu wa roho, I don't know. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, nimekaa naye for 4 years. Alafu umeambia mimi ni shetani, unaamini. Wewe kunifuata. Gera rahia. Si unajua kusema manake you have never followed me. I've been helping you, praying for you. Na umekuwa unashindwa kutofautisha, uko confused whether I'm devil. Nikamwambia for information I'm the big devil. Get out. Sio unaelewa ninachosema watu wa Bwana. I have people nimewaambia hicho kitu. Nimewaambia kwa stage uliofikia leo umeshindwa kuelewa between me and devil. Maana wewe kwa ndugu yangu, wewe kwa rafiki yangu, wewe mimi siwewe kwa kiongozi wako kwenye maisha yako. Haiwezekani. Yaani huwezi kuwa ukashindwa kudifferentiate between the devil and God. Huwezi, it's hard. Yaani haiwezekani mimi nikakaa na wewe nikashindwa kudifferentiate between wewe. Yaani mimi nikishakaa naye mwezi mmoja, I know you deep down. Naweza kujua ni mbea. But imaanisha ni sio mtu mbaya, sio mtu. I know you will change as time goes. So I'll keep living with you because sio kama mbea. No. Yaani hiyo biashara hamna. Ndio maana mimi huwezi kunifundisha usimwamini fulani. I will trust everybody. I believe mbea, mchawi. Ikishafika level ya imani, maana you cannot touch me. I'm a spiritual man. And you are a spiritual man. I believe everybody. But when you touch me, you'll know I'm a spiritual man. Siwezi tambuliki kwa jinsi ya mwilini. What I'm trying to tell you is, acheni kuogopa watu. Muogopeni Mungu. Hii biashara kuogopa fulani, tujitenge na wanadamu wanafiki. Mimi nakwambia wanafiki ndio wazuri. Niliwahi kuambia don't change your friend easily, your enemy friend. Kwa sababu at least wao unajua namna kuwahandle. Wakija wengine wapya, you need to figure out. Ukikutana na enemy, unamjua, huyu namna ya kumsaidia na kumzimazima, mkeep ili azuie wengine wasije. I always keep my enemy close. Kwa sababu adui yako unajua huyu kwanza kuna vitu unajua, kuna stage unajua umefika. Kuna vitu akizungumza. Kwa hivyo vinakupa aware kwamba kuna mahali unakosea, kuna mahali umepatia. Maadui, they are good people. Kwa sababu they try to, ukiona kuna kitu kimemuumiza, unajua hapa nimepiga hatua. Ukiona wakati unakizungumzia, katika anazungumzia una figure out wapi sifanyi vizuri, wapi nifanyaje. Yaani maana yake anakusaidia kwa sababu lengo ni kwamba kama yeye anakuona hivyo, maana yake the more unazidi kukua, kuna watu wewe utakuwa wewe ni mfano wa kuigwa huko baadaye. Nisikilizeni kanisa la Bwana, knowing God is better. Ndio maana moja ya kitu kikubwa ni kwamba siwezi kukaa mbali na mtu kwa sababu ana shida. Hii inamaanisha ukiwa na shida, mimi Biblia inasema imetupasa kuwa wenye nguvu kuchukua udhaifu wasio na nguvu. Wala haipasi kupendeza. Nime declare nobody will hurt me. I have decided. I have 2 years nimeamua katika kitu ambacho mtu hataniumiza ni mwanadamu. Yaani wewe huwezi kuniumiza.
Sikiliza watu wa Bwana, na nikiona kuna dalili, I will spend the hours na Mungu, nipe nusu saa, nikirudi, you are just a normal body, yani you are just a simple man to me. Okay, sasa nafsi yako imekuwa kiasi gani? Turudi sasa kwa miaka moja au miezi 6 ulioishi kwenye dunia mpaka leo, tangu Januari mpaka leo, umegundua nafsi yako ina mabadiliko gani? Inaweza ku keep faith? Kwa sababu kama your soul cannot keep faith for what you know, kwa sababu your faith ndio inatakiwa kujua, not your spirit. Your spirit ni receiver. Yani unafahamu DSTV? Wangapi wana DSTV nyumbani kwao ile au whatever Azam? Zile mimi siangaliaje kwa sijui. Yani like those sasa niangalia taarifa habari ya nini? Kwani sijui. Yani sikiliza watu wa Bwana. Kile kikadi kina nguvu kuliko kile ile decoder yenyewe kubwa. Maanake kale ile ni receiver tu, but akili yote imefidiwa kwenye ile kadi. Ukitoa ile kadi, hakuna unachoweza kuona pale, kwa sababu ile kadi ndio moyo wako. Alafu that bigger things, it's your spirit. Inamaanisha kinacho expand that thing, the code, right, is that thing. Kwa maana yake wakitaka kugundua kwamba ndio maana unaweza ukashangaa. Kwa mfano, let's say DSTV wana decoder mbili, wana decoder moja ambayo inaweza ikarekodi, inafanya nini, unalipia ile preview, sio inaitwa nini, kuna kitu na yeye kuna kale ka decoder ni kakubwa, maana yake chip ya ile imejazwa ufahamu ambao unatambua kwamba hichi kitu inaweza ikarekodi. Maana yake aliyegundua chip ndo aligundua decoder. Huwezi kugundua decoder wakati una chip. Inamaanisha haki ya Mungu, katika ulimwengu wa roho gari inadisainiwa kwanza, alafu ukishamaliza kudesign ile libodi unaliangalia unasema, lakini for your information, aligundua gari, aligundua engine kwanza, then ndo akaanza kutafuta waiweke kwenye aina gani ya bodi. Aliinvent gari cha kwanza aligundua engine. Aligundua ndege cha kwanza aligundua kuna engine zinaweza zikasuck hewa, kwa sababu kazi ya engine ya ndege ni kusuck hewa, yaani hewa inasakiwa mbele inarudishwa nyuma. Ndio maana ndege ikiwaka ikiwa inasuck hewa unavutwa na wewe, kwa sababu ile inavyosaki hewa ndio inaifanya ndege inaenda mbele, afu mabawa yanaifanya ndege inaelea. Let me tell you people, huwezi ukazindua kwa ukitaka kutengeneza libodi likubwa, lazima cha kwanza ufikirie injini gani na run hilo libodi. Kwa mkimaliza libodi lenu pale, hamwezi kulitengeneza libodi. Cha kwanza mnaenda kutengeneza injini, mnaifanyia testing ikiwa bodi haipo. Kwa hiyo ukiona nafsi yako ndio hiyo injini unayoizungumza, watu wa Bwana, ina run stress, ina run joy, ina run depression, ina run happiness. Why nimesema happiness na joy? Happiness na joy are two different things. Happiness unaipata kwenye vitu, joy unaipata from God. Joy ni kitu ambacho hakiishi ukikosa chips mayai, but happiness inaweza ikashindikana chips mayai zimepatikana. That's why happiness you get from chips mayai. Si unaelewa ninachosema watu wa Bwana? Happiness unaipata kwenye AC. Hapa pakiwa na joto mnatoka Joshua, happiness inaweza kupotea. But let me tell you people, katika ulimwengu wa roho, your soul ndio maana unapaswa uilinde kwa sababu ndio inatoa chemchem, ndio engine. Maanake hiyo ikizima, imani yako inakuwa unquestionable. Hii inamaanisha engine ya moyo wako ukivurugika. Ndio maana nyumbani ukiona watu wanagombana, wote wana destroy engine, watu wa Bwana, kwa sababu moyo ndio unabeba kila information. Moyo ndio kompyuta, watu wa Bwana. Moyo ndio application ina run everything kwenye maisha yako. Kinachokuja kwenye moyo wako kinapokaa ndio Kina run uhai wako, ndo kina run your body. Nisikilize watu wa Bwana. Ndio maana anaposema upate kujua, moyo wako ndio unakuwa aware ya vitu vinavyoendelea. Then moyo wako ukishaamini, your spirit can receive anything and from every dish in this world. Now you'll come to realize your spirit can receive even utajiri wa mataifa, watu wa Bwana. Maanake utajiri wa mataifa utakujia na wafalme wao wakiongo. Sasa nisikilize, ndio maana you have to grow kwenye moyo na kuamini kiasi kwamba even your receiver can receive things from unbeliever. Nisikilize watu wa Bwana, hii inamaanisha una attract wealth kwa sababu your spirit ina chipu ambayo inaamini pasipo kuona shaka. I don't know kama mnanielewa. Maybe ukija msiache kuja tena masaa 36. Ukija utakuwa umelegea legea, unaweza neno la Mungu likaingia. Let me tell you people, how do I know those things? Mimi I protect my heart. My leg, I don't care. My mission from morning to evening is to protect my heart. Na ndio maana nimeufanya kuwa monster. Nikigundua unaumizwa na small things, I am going to grow. Kiasi kwamba hicho kitu kikipita, afu nakitafuta. Nikiona nakipunch. Unasema what? Usiache hii shule. Kosa shule zote sio hii. Hii njoo mpaka iishe. Usisikize hata online. Kuja hapa. Nisikilize watu wa Bwana. I know these things. Yaani Mungu akujaribu kwa kila kitu. Kinachoumia ni nafsi. Kinachokuwa salama ni nafsi. Nafsi yako ikimjua Mungu. Nafsi yako ni ikimjua Mungu, maana ni ule kumjua Mungu maana yake nini? Ni ule ufahamu ambao umeibiwa build na neno la Kristo unalosikia kila siku. Then nafsi yako inaanza kuwa aware na Mungu, watu wa Bwana. Kwa sababu nafsi haina aware na chochote unless kila unachokisikiliza. Ndio maana tukikwambia limit unachosikiliza tunamaanisha nafsi yako tatizo ni kama magnet, inavuta kila kitu. Na nafsi ikishakuwa weak, anything bad ndio kinakaa muda mrefu kuliko anything good. Ndio maana Paulo akasema kile kizuri nataka kukifanya siwezi tena, but kile kibaya nisichotaka kukifanya ndio nachokifanya. Why? The soul is weak. Kuna dhambi anasema imekaa kule ndani. Ndio maana nasema hivi, dhambi zinazokuzingira kwa upesi. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu in your life ambavyo vinakusumbua for so long, ambavyo umeviacha, hivi vitakuwa baadaye. Wakristo wengi sio kufa, mimi sijasema kufa, yani RIP. What I mean ni kwamba kwa nini hatuna watu kwenye kanisa ambao tukiwaongea nao wanachoamini wakija wanakuja na hicho hicho? Tunaongea leo, baada ya wiki ukikutana nao they are weaker than siku ya kwanza walikutana nao. Anaanza kukwambia vita. Hakuna vita, ni nafsi yako ina attract bad things. Ukiamka asubuhi, every good things as, yani hata simu nzuri kwa mwezi hujaipokea hata moja. The only phone unazopokea ni bad thing, kwa sababu nafsi yako ni kama dishi, yani likiumba upande huu linachukua kila information za upande huu, watu wa Bwana. Ndio maana dishi likiumba zinachokuja ni chenga chenga. Wewe elewa watu wa Bwana, maana dishi likiumba, maana tunazungumza ni nafsi, which mean your mindset ikishayumba, kila information unazopokea ni za watu, sio za maisha tena. Nafsi yako ukitaka kujua iko sawa, ukisoma Biblia unasinzia, but ukishika Instagram you are good and very active. Ukishaanza hata kusoma Biblia, kuna siku moja huko nyuma, kila nikianza mtu ananipigia simu, nikianza kufundisha naanza kupiga miayo. Nilikuwa sipigi miayo wakati huo. Sasa hivi ni nini? Maybe ni spirit ya miayo. Paki wa Kristo, they can relate, man. I love Christianity. Kila kitu kina relation na kitu kingine. Roho ya uchovu.
Nilikuwa nikishafika siku za ibada, I hate that day, naichukia. Yaani naona kama nimepewa mzigo, kwa nini niende huko? Napambana na hiyo hali. Yaani saa ingine unakuja kwenye ibada ni kwa sababu ni mwathirika wa ufalme wa mbinguni, wa utumishi wa Mungu. Huna cha kufanya. Afu unajua Mungu alivyo ajabu, kuna kipindi alinikaziaga. Nilikuwa sina mission. Hivi nyinyi mshakaziwa na Mungu? Mungu anaweza akakukazia, upati hela, upati chochote, upati sijui upendo. Ni wewe na yeye, una mission zaidi yake. Hem, mwambie Mungu nikazie nikue. Si mnamuelewa Mungu. Yaani Mungu ana uwezo wa kukazia. Wewe ukija na mambo yako na ideology zako anakuachia hapo hapo. Yaani maana yake that's where you pray. Unafahamu kuna watu maybe wana vitu vizuri ambavyo vinaweza vitokee kwao. Lakini kinachowafanya visi happen ni kwa sababu ya namna zao wanavyoenda na Mungu. Yaani kwanza wanavyoongea na Mungu kama babu yake. Yaani haongei na Mungu kwamba yani yale mazingira. Mimi ninawe kuambia I love pain kwa sababu pain inakushape na Mungu. Yaani pain ni kama Yesu alipoenda Gethsemane, pain ilimkimbiza kwa baba yake. So ilimkimbia kwa sababu Mungu anachokuonesha hayo mawazo yako unayowaza ya kikombe kikwe. You will have to come to me. The only thing can bring you kwangu is pain. Hamjanielewa. Sasa pain ina different kutokana na hali yako. Maybe fedha. Mweza yule kumwambia jirani yako, what's your pain? Money. Money. Mungu ameweza walokole hapo. Money, money. Kila ukiamka asubuhi money. I have to pray. I have to pray. I have to seek God. I have to know God so that I can be rich. I have to know God. I have. Umegundua kila ukitaka kumwacha Mungu unagundua kwamba nani atanisaidia hapa? Sio ndio kusema. Kila mtu ana ka pain, kale kamwiba alichosema Paulo. Paulo, Mungu alimwambiaje? Baki na udhaifu wako na uhitaji fu. Paulo hayo kwa udhaifu akaondoka. Mimi sina wakati na wewe. Akamwambia neema yangu ya kutosha. Akamwambiaje? Katika ndipo mjumbe huu hapa alimwambia, anaye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu wa kweli unatimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu na furaha nyingi, kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Maanake Paulo amekuja kurealize haangalii tena udhaifu, kwa sababu amegundua hawezi kubadilisha. Ale ye master akamwambiaje? Uweza wake, maanake anachotaka kukwambia, bila huo udhaifu uweza wake hawezi kudhihirika, inabidi uwe nao. Unajua mnielewi ninachokisema watu wa Bwana. Sasa huyu alikuwa mjumbe wa shetani, sio mjumbe wa Mungu. Mimi siongelee sana hapo. Siku mkikua, I will discuss this na mtamgundua Paulo kuna vitu alikuwa anakemea sana. But now, yaani Paulo anachosema kinachomsumbua ni mjumbe wa shetani. Yaani chanzo cha udhaifu alionao umetoka kwa shetani. Yaani maana yake sio jambo la Mungu, ni jambo baya la msumbua. But Mungu akamwambia kaa nao. Sasa kwa sababu ya uchanga wa kiroho hatuwezi kuongea saa hizi. But I will come to tell you about this one day. Sasa mjumbe wa shetani. Kwani kwanza ungeshangaa Mungu anapendezwaje na ujumbe wa shetani ukaenda ndani yako. Kanisa la Bwana. Unajua kuna saa I feel the anointing of the Holy Spirit. So when you know God more, kuna hali unakuwa nayo. Kwanza, you are alone with God. Cha kwanza. Nataka ufikie confidence ya kuwa ni wewe na Mungu. Yani Chochote kingine kisikuwepo, I have God. Yani whatever unachokifanya hata kisipokuwepo, I have God. When you reach in that stage, you'll understand kwamba you are receiver, which mean your spirit can receive kitu kinachoitwa unquestioned dominion, the spirit of faith, unquestioned dominion. Yani maana yake ni kwamba whatever unavyoapia, hakuna mamlaka ya kuquestion uwepo wako. Ukiingia kwenye mining, hakuna mamlaka ya kuquestion uwezo wako, kwani unachimba madini, maana madini will. Ukiingia kwenye any kind of business in this world, na mimi nawaambieni ukweli, biashara ndio maisha ya utajiri yalipo, watu wa Bwana. Ndio maana lazima uplan big, waze big. Hakuna tajiri atakaye kuajiri we tajiri kama yeye. Hiyo kitu unapaswa ujue. You feel me, right? Ukitaka kuexplore, ndio maana unamhitaji Mungu akujenge kiufahamu na nafsi, kwamba ukae kiasi kwamba umeanzisha biashara, hakuna biashara kuyumba kwa sababu biashara imeyumba. Ukiyumba biashara, wewe unapaswa usimame kwenye unquestioned dominion, which means faith. Yani your business inapaswa ikue, haiwezi kumtoa Mungu, na ndio inamwattract Mungu when you are going through problems and hardship. Hiyo ni growth, yani nafsi yako imetoka transformed na ufahamu kiasi kwamba hakuna anything inakutoka kwa Bwana kwa sababu ya aina ya biashara, kwa sababu biashara ikiyumba, wewe bado umetakiwa usimame, and huo unapaswa kuendelea mbele, kwa sababu mbele ndo kuna future. Watu wa Bwana, you must shape your destiny. Fanya maamuzi leo na huyu Mungu tunayemzungumza. Ndio maana tunaposema kumjua Mungu na kutembea na Yesu na kuacha njia mbaya, kwa sababu nafsi yako inaathirika na vitabia tabia. Watu wa Bwana, unarudi rudi nyuma kila siku kwa sababu ya vitabia. You damage your soul, you damage your card, una damage your app, then unataka kuwa updated, haiwezekani in life. Ndio maana watu wanapoambiwa acha acha fulani, mimi sikwambii acha. Mimi I will tell you and I will inspire you to stand and to live in the right way because I know you will damage your soul. Una damage something ambacho ndio kina form up, kina form information, kina form faith. Your faith is iko kwenye moyo wako, haipo kwenye spirit. Ndio maana when you sin, your soul inashindwa kumwamini Mungu kabisa. When you are going the wrong way, nafsi yako inarudi nyuma. You are not even have ile joy ya kumsogelea Bwana kwa sababu nafsi yako imekuwa destroyed. Your app ina connect na Mungu imekuwa destroyed. Your wifi umeing'oa kwenye simu, then unataka connect na, you don't know kama mnanielewa nachokisema. Ndio maana tunasema chukia kitu. Unajua tatizo, watu wengi wanasema Mungu hapendi. Ni kweli Mungu hapendi, but Mungu hapendi kwa ajili yako, kwa sababu you destroy him in you. Your mind ndo yeye. God will never operate without you kwenye hii dunia. Ndio maana your mind inapojengwa, Mungu anajengwa ndani yako. Your mindset inamjenga Kristo. Inasema we have the mind, which means umejengwa na revelation neno la Mungu kiasi kwamba you become God, you become him. Maanake popote utapokuwepo, misheni zake zitaenda because of your presence. He protect himself. Ndio maana anakuambia don't do this and this. Yani whatever Mungu anachokuzuia ni for your own sake, and which is sake is yours. Mapenzi yake ni mapenzi yako, which means kile Mungu anachotamani kwa wanadamu ni kwa ajili yake, ni kwa ajili ya mapenzi yako yafanyike huko hapa duniani. Yesu anasema kama yanafanyika huko mbinguni. Anachotaka kumwambia pasiwepo na tofauti kati ya ulipo na hapa duniani. Ndio Yesu anajaribu kumwambia Mungu. Kwa hiyo hii inamaanisha why hujawahi kumwamini Mungu kwenye kitu kimoja. Kuna watu unaonyesha program nzuri, unataka unakikua, unaona kile unapoongea naye imani yake haivuki kwenye. Nisikilize, without you get my impartation, your faith must be stand At least kwa miezi 6 bila kuyumba au miezi 3. I can impact you whatever I can. It's very easy. Kwa sababu what you receive from me first is the word. Is the word. Whatever the anointing that I carry, kuna part unaipokea, but kuna part huwezi kuipokea because hauna stable mindset. Let me tell you, kinachotu drive crazy watumishi wa Mungu ni ufahamu wa Kristo tunao. Ukiwafundisha watu wakawa na impact, wanaishi yale maisha yako and wanaamini, unaweza kuweka hata ibada 10 kwa ajili ya watu, kwa sababu kila ukikutana nao ni kama driving force. Nisikilize, wanaongeza ibada ni wewe, sio mimi na sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu will tell me to add something kwa sababu ya watu wawili watatu ambao wameamua kwenda somewhere. Yaani mbingu zinaona ni bora ibada hizo zifanyike kwa ajili ya watu watatu wajazwe. Niliwahi kumwambia mtu, this ministry will be very powerful and strong and have money ikiwa na watu wachache. It's not about watu, it's the standard ya neno la Mungu. I have never asked money outside this ministry kwa ajili ya kurun the ministry. Nisikilize na watu wa Bwana. Tulivyokutana, tulikutana. You guys hamkuwa mwezi hata kuisupport ministry. But leo the same people, they support the ministry. Maana yake watu wao wamejengwa na neno la Kristo. Hii inamaanisha, let me tell you, tutaendelea kukua, ni wewe utaendelea kukua na wengine watakuja wapya na wengine wataendelea kuongezeka na kuongezeka. But nyinyi ambao mmechagua secret ya kukaa hapa, kwa sababu the moment ukikaa hapa unakufuata. Mimi I assure, I am very careful what I teach and the Mungu anachonielekeza watu wa Bwana, because I don't want to destroy the will of God katika movement zangu. Nisikilize watu wa Bwana, sikwambii kwamba tunafundisha kuliko watumishi wengine, hapana. But what I tell you ni kwamba tunawajenga watu wanaompenda Kristo na kumfuata Mungu without any promise. The only promise is God. Inamaanisha kwamba bado mashauku yangu ni kujenga multimillionaires people au trillionaire ambao wako deeper na Mungu. You cannot tell me, usio kaniambia masuala yako ya upako. Upako without having cash, blessing za afya, roho, mwili is useless. Don't come and tell me, oh, man of God, I have upako. I have to. Nisikilize watu wa Bwana. Hawezi mtu akaja kwako anaomba hela, anaomba hela ya chakula, anaweza kumwambia wacha nikuwekee mikono nani mwana wa Mungu, Mungu utakutana na malaika hapo nje. Are we together? Si unanielewa? Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho, I hate people who take advantage ya kanisa kwa nia mbaya. But I love people who take advantage ya kanisa kwa nia nzuri. Nataka tukaombe. But when tunaenda kuomba right now, maombi ya leo ni kidogo, but nataka kesho uje. Jumapili ukija, ni somo jipya limeanza, but kuna kitu Mungu amejenga ndani yako. I'm sure kuna awakening. Nisikilize, kama nafsi yako bado ina asili ya past, huwezi kumwamini Mungu. Yaani tukitoka hapa unaamini vitu. I feel you. Nisikilize, I only feel you when you believe in bigger things and unaamini katika Bwana yote yanawezekana. Me and you are very close spiritual. But once you are somewhere else, I don't feel you. And I'm scared sometimes to feel you because I will feel something else, which is not you and which is not God. Figure out. Very spiritual. Unahitaji kuelewa ninachomaanisha. Are we together? Niliwahi kumwambia mwanamke mmoja, kuna level unakuwa kiroho mpaka hakuna anaweza akakutongoza until you get the right man ambaye ni rafiki wa Mungu. Yaani kila kitanza ni jana kwenye ndoto, mate anaisha, anakauka mdomo. Mimi nashangaa mwanamke kanisani, mtu mwanamume anakutongozaje tu kaka wa kwaya. Unajua Was a time in my life I wonder, like, uzuri tu ndo, kwa sababu lazima ufahamu huko sehemu kila mtu ana mambo yake. Tamaa sijaisha, kwa sababu nafsi bado haijakuwa transformed enough to deal with, ikawa busy na Mungu, ikaachana na mambo ya mwili. Alafu unataka kuniambia eti ameokoka amenitongoza. Sasa wewe unataka nani akutongoze? By the way, sasa we kuwa ili kaka anataka kukutongoza, akianza tu ana speak, ana receive from you, maana nao hujakuwa. Hakuna mtu anayekutongoza bila kumpa access. Yaani wewe unaweza kuja kuniambia umetongozwa na mtu unanikasirikia. Sasa unataka nani akutongoza? Alafu usiniletee habari na fulani ameokoka. Imagine ameoa. Nani kwambia walioa watongozi? Haya. Inategemea na transformation. Mtu amefika wapi na Bwana? Ufahamu badilishwa kiasi gani? Wokovu tu hakusaidii. Eti nimeokoka sitongozi? Huo ni uongo. Nikiongea hivi, katika watu wa kweli duniani ni mimi. Naye ana mwili. Mwili bado, nafsi bado na mwili havijaachana. Kinacho receive ni mwili kuliko roho. Receiver ni mwili. Which means nafsi ina shida. Huyu mtu hajasimama na Bwana. Kwa receiver ni nani? Mwili. Akikuona cha kwanza hata anaupokea mwili wako kama chakula cha Bwana. Baada ya kuona personality anaona tatizo ni hili, afu unaanza kulalamika. Wewe ulitoka wapi na huyo? Maana yake ni kwamba kuna access uliachia. Na mimi lazima nijaribu na reason, unajua lazima urushe jiwe. Because I need to feed my body. Are we together? Kuna mtu aliyekudalika nyumbani kwake, mke wa mtu. And I knew kwamba alidalika alikuwa na mambo yake mengine. Na mimi bila iana nikaenda zangu nikijua kwamba mwisho wake umefika leo. Kwa nilipofika kwake akanipokea. Na nilitengenezea mazingira ambapo kuna shida kubwa sana. So naelewa ninachosema, yaani kwamba I must be there early. Sasa fahamu nilikuwa Arusha siku hiyo. Arusha na hiyo sehemu ni karibu sana. Nilipofika akaangusha kanga. You know those things. Mimi nikachukua nikamwambia hebu jifunge. Afu tuendelee kuongea. Akasema eh? Nikamwambia afu kavae vizuri. Then come back here. Cha kwanza nikampigia mume wake and I told him the same thing. Nikamwambia kwa sababu unamjua Mungu usimwache. She has a problem. If can face me like that, what about people who are weak? Kwa sababu hiyo tamaa haiko kwa mtu mmoja, ni tamaa. Kwa maana kuna aina watu wanaopenda. Nikamwambia pia chunguza maisha yako na mke wako, maybe you don't make him. Nikaisaidia ndoa ikasema mpaka leo. Nisikilize watu wa Bwana. Yaani katika ulimwengu wa roho sio kwamba watu wengi wanafikiria unapoongea hivi au vitu hivyo viko vingi hivyo vya kutegeshewa, sio kuwekewa kamera. We have been cross those things. Sisi wengine tungekuwa wajinga leo ungetuona kwenye mitaa. People are people. But let me tell you and let me assure you, you live. I have decided to love Christ. Hiyo mitego yote naifahamu katika ulimwengu, lakini huwezi kuniambia kwamba ni kitu rahisi. You have to understand kwamba whatever I don't do, I don't do kwa sababu I protect my destiny and I protect my God and I protect my mindset. And niliwahi kumwambia mtu siku moja kwamba I love whatever unachofikiria I don't love. But nilikwambia niko mchanga but nimeamua kitu kimoja. I am very weak, I can sin anytime. Hebu huu unamaanisha umeokoka? Nikamwambia let me tell you, because I don't do these things because of what I have. Sitaki nitoneshe kidonda ambacho kimeanza kuponwa. That's what nikamwambia, kiukweli I like it. Nikamwambia I love alcohol. Yaani ukinipa pombe saizi hapa nitatamani kunywa, yani kuna roho zitashindana. But I will choose not. Not because alcohol is bad, oh. Alcohol is good. When you drink alcohol, you solve all your problem.
But because of him, because of where I'm going, because sitaki kurudi nyuma. Na kurudi nyuma ni kudestroy my mind. Alcohol nitakuacha. Nitakwambia I like you but not now. Leave me. Akaniambia wewe unaongea kitu cha ajabu. Baada ya mwezi mmoja akacheat. That man of God alicheat naye, akanipigia simu analia. Sasa ni yeye amesimama na asianguke. Mimi nilimwambia mimi na shida kweli. My problem are many. Yaani unavyoniona hapa, nikiona shida ninaikimbia. Sitaki hata mambo ya kuangalia ni test zale. Si unaelewa ninachosema? Yaani maana yake I'm too weak. Kiasi kwamba hata mdada akinitaka kunitempt naomba yaani sitaki hata story, ninamkimbia na kumkwepa. So I like her. But I have to run. Leo kumwambia mdada mmoja, kiukweli mimi nakupenda. I have to do ningetamani hivyo vitu, but kiukweli I will have to run. Unaniambia kitu gani? Nikaona nataka kuchomeka la pili, nikamwaga. Nilienda kumsikiliza. Nilipofika, nisikilizeni. Sometimes watu wanaongea. Kuna miaka tulikuwa huko. Unasema, yani I love all women in this world. Oh my God, but you know I can't. For God I can't. I'll destroy myself. Yani Mungu anaweza asio, mbingu haziishi mimi nikianguka. Yani mimi nikikosea Mungu ataendelea kuwa Mungu. But what about me? Watu wakaanza, unajua kiroho ukitaka kuna nini? Mimi sio wa kiroho. Kihivyo mimi niacheni. Kuna vitu inabidi nikimbie. Mimi niko mwilini. Yani kuna part ya maisha yangu. Unaniambia huu ufahamu nilionao nimefundishwa na Mungu. Ndio njia. Yani mimi nilikuwa mkweli. Naambia Mungu kwa kweli leo Mungu, hali yangu ni mbaya. Sasa cha kufanya, acha niende mlimani. Naenda mlimani sio kuomba, kukimbia zinaa. Hivi mnanielewa? Nilikaaga mlimani siku 3, kuna mdada alikuja mjini. Yaani mdada alikuwa girlfriend wangu. Alikuja Arusha, sasa ninavyomjua, I am too weak. Nilienda mlimani mpaka nilihakikisha ameondoka Arusha. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa mnywa pombe, yani tunakunywa pombe na yeye. Kiasi kwamba ninavyomheshimu akaniambia ninywe pombe na kunywa. Alivyokuja tu na yeye mlimani, akaniambia nimetoka tu na semina siku ngapi hapa nikamwambia haina shida kabisa, nitakuja. Nikazima na unasema unasemaje? My friend, ningekaa naye ningekunywa. Yaani maana yake ni kwamba I will have to run from that man. Nilipohakikisha ameondoka mjini, nikashuka mlimani. Kwa sababu ni uongo kwamba nitayaweza. Siwezi, I can't. Siwezi. Siwezi, yani siwezi. Yani why should I nidanganye? Nipige na mambo usiku, si nifanye nini? Siwezi, I can't. But kuna mtu asikia, mimi naweza yote. My friend, huwezi. Kuna wakati ukishagundua kwa hivyo kidonda hakijapona, hili vidonda kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kujifunza neno la Kristo. Heal your soul. Grow, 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 grow. Leo hii tukikutana na wale jamaa wanakuwa inspired na mimi kuliko, yani they are inspired. Yani maana yake wewe kunywa, fanya chochote, but I am okay. But it's not a jambo la siku moja umeamka tu, watu wa Bwana. Ndio maana ukigundua kuna dhaifu ulionao, before huja engage masuala ya kiroho, protect moyo wako, toka huko. It is not bad to admit. It is not bad hata kidogo. Unajua fulani kitu utasema umbea. Akikupigia simu na unamheshimu, airisha. Mpaka ataanza kukwambia siku hizi sikuelewi. Wala hakuna shida. For God, yes, I can. I know I'm weak. Leo unajua ni mbea. Ukitaka mtaanza kudiscuss tu watu. Na unataka uachane haya maisha. Unafahamu chip bado dishi limeyumba. Unatafuta fundi wa kurudisha kwenye site. Si unaweza kusema tu Bwana. Ndio maana unatafuta neno la Bwana, unaomba, unasikiza neno la Mungu, unasikiza sermon. Sasa ile dishi likiwa linarudi taratibu, watu wa Bwana. Wewe unachokifanya ni kuzuia upepo. Upepo ukija una make sure unalizuia pale pale lisirudi kule, manake safari ni ndefu. Hii inamaanisha katika ulimwengu you protect ile, yani chochote kinachokuja kisirudisha kwa kule nyuma, watu wa Bwana. Are we to